Guys, hebu vaeni earphones niwaambie kuna tribe ingine leo ninakuwa tribal.
This video is only for entertainment purposes. Narudia tena Wakenya wenzangu, hii video ni for only entertainment purposes. Welcome back to Tommy El Chaji TV. To my new viewers, kindly like, share, subscribe. To my returning viewers, oh yeah. Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Okay.
Nimefurahi sana, nimefurahi, nimefurahi sana. Okay.
Kuna huyu lady, this lady has something to say. Anataka kufungua roho. Hebu tusikie anasema nini.
And I'm being tribal because of what I have gone through. It is my right to speak about it. And this tribe is Kikuyu men.
Kikuyu men tumewafikia. It is your turn. Siku yenyu imefika, nikee mani. Nikee mani, oerera mani. Oerera mani. Huyu msichana amesema yeye pia ni Kikuyu, kwa hizo ana complain out of love. Sawa wasapere wenzangu, oerera mani. Oerera mani.
Mi ni Mkikuyu lakini naonanga wanaume wa Kikuyu na wapigia salute. Sema toxic. Kwanza this men from Murang'a na Nyeri.
Men from Murang'a and Nyeri. Oye.
Oh, mumu not too much.
Oye. Tuendelee.
Yeah? Those guys wana hold degree ya abuse na character development. Wacha niwapatie Nyeri boys and Kikuyu men their trophy. What I like about them is mugithi na kupika mutura na kukula nyama.
Hivi kupika mutula na kukula nyama. Nyeri men, oye. Tuendelee.
That is the only thing that I don't want them to kick me away from. Because at the end of the day, I love mutura and love matumbo and I love nyama choma. Lakini hapa kwingine kwa relationship, eh? Na loyalty, wameanguka mtihani, eh? Juu unajua watu wameishi kuona wazazi wao wakiwa abused by their dads. So wanakuja huko wanapatana na city girls like us, the Kiambu women.
First of all, before tuendelee, nataka any Kikuyu around, please comment. Hiyo ni kweli, hiyo statement the girl amemake, is it true ama ni false? Mniambie hapo kwa comment section niwaelewe.
Eh? Wanatu mistreat, wanatu abuse, wanasema tuna adabu. Ndio sisi tulijua kujipaka loron na kuoga na nini na gesha kitambo mbele yao. Hey, na tulijua kutumia tishu mbele yao. So these guys are here to humble us. They win a reward of being the biggest deadbeats in this world. The ones that I know. The good ones that I know have already been taken. And those ones will go to heaven. But these ones that are remaining here, alafu, I keep on telling my friends, I want these guys to hate me. And they don't hate me. And sijui kwa nini Nyeri boys and Murang'a boys, Murang'a, wanakuanga wa handsome.
Boys and Nyeri boys. Hey, yule anawafanyia ile kitu. Amesema Meru, Murang'a and Nyeri mnakuwa handi, eh? Watu wa Meru na watu wa Nyeri mko wapi?
Because sometimes unaweza pita hivi usalimiwa na Murang'a boys. Unasikia alafu wanakuanga na accent mbaya, ma accent za matakataka. Eileen, mi naitwa Irene, si Eileen. Alafu wakikupeleka date akununulie kuku na chipo, anachukuanga room, kichwa yake nafikirianga vile atakutoa suruali.
There is God o.
Eh boy.
Rumu, rumu, joe rumu. Ukikataa anything to do, if they don't know how to be corrected, ukikataa anything wamefanya, wanasemanga wewe ni mwanamke hauna adabu. They are the biggest deadbeats in this world. Nimewaambia tu, na wache uone watakuja kunitusi hapa hapa.
Utapigwa deki na Kindiki.
Sawa. Kama Kindiki alipiga na time ya Riggy G, wewe ni nani?
Utapigwa deki na Kindiki wewe.
Ama wakipatana na mimi huko nje aseme, hey, Irene ulisema unatuchukia sana. Nawachukia, lakini sichukii mutura na nyama choma.
Msininyime hiyo. Imagine the funny thing, I don't feel safe with those guys. And I think they have memory loss. And I don't know if it's because they've grew up with abusive fathers who are used to abuse their mothers. Kazi ya mama zao ni kuwapikia, alafu akimaliza hapo anamtukana. No, do you know those guys don't change? Kama kuna watu wanafaa waende therapy, ni Kikuyu guys. I've said it and mimi nasema hivi, ninaona sina makeup, koja kuja kunitukana. Ninasema hivi proudly, being a Kikuyu woman, I don't feel safe with those guys. And those, if there are men that are going to humble you, are Kikuyu men. Au na father figure, sijui waliachia wapi. Nimesema the good ones are going to go to heaven. These ones, sijui kama au ni watoto wa Lucifer. Alafu unajua ni au ndio ma traditional men. Wale wanajua mwanamke akisumbua kidogo na ni yeye ameleta ngoma kwa nyumba, anakuongezea bibi. Mwanaume Mkikuyu ni mtu atakuacha na watoto wako, enda akachukue demu mwingine amlele watoto. Alafu akuja kukumbushe ati hao watoto ni mimi ndio nitawabariki. Wacha nimalize hapa juu mimi sitaki kupendwa na nyota ya Murang'a boys na Kiambu men. No, Murang'a Nyeri. Hata afadhali wanaume wa Nakuru wameuza meno.
Anakudara, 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 anakudara. Matako.
Juu meno tunaweza fix kushinda mwanaume ako na tabia mbaya. Spread this news. Mkiniona huko, me I'm just speaking my mind though. And bye.
Hey, the mountain is on fire. Watu wa Murang'a na wale wa Nyeri, wanaume, the mountain is set on fire. So huyo msichana amesema her opinion about Kikuyu men. Si wote tunajua, not everybody is the same mwenye ako hivyo, si ndio? But sasa hiyo ni opinion yake ya wale wanaume amepitiana nayo. Amesema nyinyi ma deadbeat. Hey, I'm learning new things as the days goes by. So huyu msichana amesema opinion. Everybody has the right to his or her own opinion. So hii ni opinion yake. Wewe opinion yako ni gani? Wewe mwenye unaishi Murang'a, wewe wa Murang'a ama wewe wa Nyeri, wewe ndo unapitiana na hawa vijana, hawa mavijana wenyu. Hata kama ni kijana, opinion yako ni gani? Huyu dem anasema ukweli ama hizi ni proper G, hizi ni mapropaganda? Alafu ameingilia vijana wa Nakuru, vijana wa Nakuru oye. Oye, amesema meno zenyu zime vijana wa Nakuru. Ni kweli si ukweli? Jibu hapo kwa comment section. Watu wangu, thank you for watching the video. Thank you, thank you. Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Okay, thank you for watching the video. Tupatane tena on my next review. Kama huja subscribe, please subscribe to my new viewers. Kindly like, share, subscribe to my returning viewers. Tunafanyanga aje? Oh yeah. Oh yeah. Haya, I need your opinion on the matter. Kama ushai mingle na Kikuyu men, especially Murang'a and Nyeri. Kama kawaida, we see you again on Tommy El Chaji TV na nimeenda. Wale vijana wa Kikuyu wanasemanga aje? Oro waku. Oro waku. Mimi sijui, mimi najua werera mani. Werera. Werera mani. Neke mani. Na nimeenda.